Ingia hapa Benjamin Mkapa kuja kuendeleza slogan ya ubaya ubwela, lakini pia vikorokoro ni vingi sana ambavyo wanakuja navyo, pengine kuna kitu ambacho wanaashiria. Bwana, tuko poa?
Niko tarabia.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Nani kutokea wapi?
Ya, mimi naitwa Manyunyu Simba, natokea Mzinga, tawi la Simba Pira Tsunami. Ya.
Muonekano wako unatisha, vibuyu vingi, mailizi. Pengine kipi ambacho kinaashiria kwenye muonekano kama huu?
Ya, kwanza kabisa ni hamasa. Hakuna kingine zaidi ya hamasa. Kwa hiyo hivi vifaa ni kwa ajili ya hamasa, kwa ajili ya kusherehesha matukio.
Uhalisia upoje kwa vifaa ambavyo umekuja navyo na kile ambacho mnatamani kufanya leo dhidi ya Bravos hapa Benjamin Mkapa?
Ya, nasaba ya mechi ya leo pale uwanjani na hivi vifaa, nasaba yake ni manake ni hamasa tu. Hivi kwa ajili ya hamasa tunawapa nguvu wachezaji wetu ili waweze kufanya vizuri, tupate pointi tatu muhimu leo hii. Kwa hiyo havina kazi nyingine zaidi ya hamasa.
Havina uhalisia na ule ubaya ubwela ambao mnauimba, maana naona sindano hapo.
Sisi tofauti na mpira hatuna makando kando. Sisi mpira kwanza.
Hatunaga sindano.
Sisi hatunaga mambo mengine chini ya kapeti. Sisi mpira, twende uwanjani tukapepetane, atakayeshinda na ashinde. Hatuna njia za panya, hatuna magendo, hatuna nini.
Baada ya mtani wenu jana kupoteza, leo pengine mnaingia kwa tahadhari gani kama mashabiki baada ya dakika 90 pengine kuweka akiba ya maneno ya kuyazungumza?
Ya kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha siku muhimu, siku pendwa kwa wanasimba. Kuelekea mechi ya leo, nishukuru kikosi kiko vizuri. Wale ambao wana injury tayari baadhi wameshaanza kurejea. Kwanza tunawaheshimu wapinzani wetu kwa sababu mpaka wanafika hatua ya makundi shirikisho sio wabovu hao, manake ni wazuri. Kwa hiyo sisi kama Simba kwa kulifahamu hilo tutaingia kwa tahadhari kubwa huku tukimheshimu mpinzani wetu. Lakini ukubwa wa Simba ndio utakayeweza kuamua matokeo leo hii kupata ushindi na kuibuka na pointi tatu muhimu katika uwanja wetu wa nyumbani.
Kwa mnaamini ukubwa utawasaidia?
Ya, ukubwa utatusaidia sababu tuna wachezaji wenye quality ya hali ya juu, tuna wachezaji wenye experience na michuano hii ya kimataifa. Hapa namzungumzia Kapombe, hapa namzungumzia Zimbwe na wengine wapo misimu yote. Kwa hiyo hatuna hofu na hilo. Kikubwa Mwenyezi Mungu atujalie heri na baraka, wachezaji wetu waweze kufanya kile ambacho sisi tunakihitaji kama mashabiki.
Yanga wanasema mnacheza baadhi ya mechi zao na ndio maana imekuwa ngumu wao kuondoka na matokeo mazuri kwenye michezo hii mitatu mfululizo. Kuna uhalisia? Nyie ndio wenye Simba yenu.
Ya, ujue Yanga wana ujanja wa fenesi, hawaliwi mpaka poke mafuta. Sasa huu mwaka wa roho mbaya kwetu, umeelewa? Huu mwaka wa roho mbaya, wao wanapenda sana kutumia njia za panya. Kabla ya kuangalia Simba anafanya nini, kwanza wajitathmini wao kama wao. Simba misimu minne tulikuwa tunafeli misimu hii mitatu kwa sababu tulikuwa na wachezaji ambao hawakuweza kutufikisha nchi ya ahadi. Leo hii uongozi wa Simba wakishirikiana bega kwa bega na mwekezaji wetu Mohamed Mo, sawa, wamekwenda kutusajilia timu bora, wamewachukua wachezaji vijana, wachezaji wenye power ya kutosha kwa ajili ya mapambano, na ndio maana unaona leo hii Simba tunajenga timu. Lakini msimu huu sisi dhamira yetu ni kuchukua vikombe vyote vya ndani, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia heri, shirikisho tunaleta hapa nyumbani, tunachukua.
Unaziona ngapi leo?
Yaani leo wamechurupuka sana, yani wamekaba, wamekula chuma tatu.
Hapo wameziwia hapo.
Hapo wamezuia.
Wameuma meno.
Wameweka treni nyuma lakini wanakula chuma tatu. Na kuhakikishia hizo blaza.
Lakini nao ni wazuri wale.
Ni wazuri hatukatai, lakini sisi ni bora.
Kama wamewadharau sana.
Ya, kila mtu ana play part yake. Kwa hiyo yeye mpaka amefika makundi, ina maana yeye kacheza mechi zake na sisi mpaka tumefika hapa na tumecheza mechi zetu. Kwa hiyo sasa sisi tunataka tuhakikishie kwa Mkapa hatoki mtu. Yaani chuma tatu wamezuia, wamegongwa chuma tatu. Kama wamekaa, utaniambia blaza. Wamezuia, wamepaki treni nyuma, wamegongwa chuma tatu.
Na sahihi kabisa. Labda nirudi kwa upande wa wenzetu. Hii habari mara sijui wanamtimua Gamondi, wanamtimua. Kabla hujaanza kupangua benchi la ufundi, kabla hujaanza kumtimua kocha, kwanza angalia mapungufu kwenye kikosi chako. Huwezi kumiliki wazee alafu wewe unapigania ubingwa, huo uongo. Never ever, huwezi kushinda taji lolote lile. Wachezaji wa Yanga wamechoka, wametumika misimu kadha wa kadha, wamekuwa katika ubora ule ule. Wao nani mpaka wasishindwe? Wao wakina nani mpaka wasifeli? Alafu kingine ambacho hakijui, hii ni radhi inawatafuna. Kwa sababu mimi kidogo nimepitia pitia vitabu vya dini, sijawahi kumuona malaika Kwa macho yangu. Sasa wao walifikia kusema kwamba wameshamaliza kucheza na kila aina ya timu, wanawasubiri malaika waje wacheze nao. Sasa Mwenyezi Mungu amewashushia malaika kwa mfano wa wanadamu. Bado hii laana itaendelea kuwatafuna sana. Mechi ijayo wako Ruangwa kule kwa Makosi nyumbani kule, timu yangu ya nyumbani kule, nimwambie jamani, muonee huruma, msiwafunge kule, sare tu tunamaliza biashara hapa.
Hii inawatosha.
Yeah.
Bwana
Wampate mzee Kagoma wakamtake radhi.
Magoma sio?
Magoma ile kurujuan ndio ile nawarudia. Kwa hiyo wamfate wamtake radhi. Mzee huwa hatukanwi. Maneno ya mdomo wa mzee unanuka, ila maneno yake huwa hayanuki, na maneno ya mzee ni dawa. Kwa hiyo warudi kwa mzee Magoma wakamtake radhi ili wasinusurike na hiki kinachowatokea mbele.
Mimi niwashukuru na kila laheri.
Asante, nashukuru.